Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya leo kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Tutaungana na baadhi ya waandishi wetu kukuhabarisha zaidi, lakini hizi ni miongoni mwa habari tulizokuandalia hivi leo. Burundi imezindua kampeni ya kutoa chanjo ya COVID-19 kote nchini kuanzia Jumatatu. Zaidi ya watu milioni 2.1 nchini Kenya wanakabiliwa na njaa kufuatia miaka miwili ya kukosekana kwa mvua. Vikosi vya Ethiopia katika mkoa wa Tigray vimesema serikali ya nchi hiyo imeanzisha mashambulizi ya anga. Pamoja na mengine mengi tulionayo hivi leo, tuelekee huko Burundi ambapo taifa hilo la Afrika Mashariki limezindua kampeni ya kutoa chanjo ya COVID-19 kote nchini humo kuanzia jana Jumatatu. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, Burundi ilikuwa moja ya nchi tatu za mwisho kote ulimwenguni kutoa chanjo pamoja na Korea Kaskazini na Pembe ya Africa ambazo bado hazijafanya hivyo. Hadija Riami anasoma ripoti ya shirika la habari la Associated Press.
Chanjo zilianza kutolewa katika mji mkuu wa kibiashara wa Bujumbura, huku mawaziri wa afya na usalama wakiwa miongoni mwa watu wa kwanza.
Tumekuwa tukisubiri kwa sherehe hizi kwa muda mrefu ili tuweze kupata chanjo na kuanza kupatia watu chanjo dhidi ya COVID-19. Tunawashukuru wafadhili.
Kampeni ya chanjo ilianza baada ya Burundi kupokea dozi nusu milioni za chanjo ya Sinopharm kutoka serikali ya China.
Baada ya miezi mitatu ya matayarisho, dozi 500,000 za chanjo ya Sinopharm zilitolewa na serikali ya China zimewasili nchini Burundi.
Lakini kwa mujibu wa wafanyakazi wa afya, ni chini ya dazeni moja tu ya watu wamepatiwa dozi hadi ilipofika jana mchana.
Chanjo hizi zimeidhinishwa na WHO na Mheshimiwa Balozi ameelezea zaidi. Chanjo hazihusiani na hatua za usafi na za kuzuia ambazo tunazo.
Awali serikali ya Burundi chini ya uongozi wa marehemu Rais Pierre Nkurunziza ilikosolewa kwa kulichukulia suala la janga kwa wepesi sana. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tukitoka hapo tujielekeze Ethiopia ambapo vikosi vya nchi ya Ethiopia katika mkoa wa Tigray vimesema leo kwamba serikali ya nchi hiyo imeanzisha mashambulizi ya anga kwenye mji mkuu wa mkoa huo Mekele. Mashambulizi ya anga pia yameripotiwa na wakazi na wafanyakazi wa misaada huko Tigray. Jana jioni, shirika la habari la serikali ya Ethiopia limesema jeshi la anga lilifanya mashambulizi katika mji mkuu wa Tigray likilenga miundombinu ya mawasiliano. Umoja wa Mataifa umesema unafuatilia ripoti za mashambulizi hayo.
But we are deeply concerned about the potential impact on civilians who reside.
Tuna wasiwasi sana kuhusu athari inayoweza kutokea kwa raia wanaoishi au wanaofanya kazi katika maeneo yaliyoathiriwa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ana wasiwasi mkubwa kuhusu kuongezeka kwa mzozo kaskazini mwa Ethiopia kama ilivyojitokeza katika mashambulizi ya anga katika mji wa Mekele hii leo. Amesisitiza kwamba pande zote lazima ziepuke kulenga raia au miundombinu ya raia. Katibu mkuu amerejea tena wito wake wa kusitishwa uhasama wote. Ametoa wito kwa pande zote kuweka kipaumbele kuhusu umuhimu wa watu na kutoa uungaji mkono muhimu kwa ajili ya mahitaji makubwa ya kibinadamu kuendelea, ikiwemo na kuwezesha usafirishaji wa mafuta na dawa.
Hata hivyo, wiki iliyopita vikosi vya Tigray vilisema jeshi la Ethiopia lilianzisha mashambulizi ya ardhini ili kuwafurusha katika mkoa wa Amhara. Serikali kuu ya Ethiopia imekuwa ikijihusisha katika mzozo wa silaha na wapiganaji kaskazini wa Tigray kwa karibu mwaka mmoja sasa. Na katika habari nyingine, jeshi la Kongo FARDC limetangaza kuipeleka Rwanda kwenye mahakama ya nchi za maziwa makuu kwa kuivamia nchi yake hapo jana wilayani Nyiragongo, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo. Hata hivyo, Luteni Kanali Jike, msemaji wa jeshi la Kongo Kivu Kaskazini, amesema serikali ya Kongo itafikisha malalamiko yake kwenye kamati ya Umoja wa Nchi za Africa CIRGL ambao wamekuwa wakishughulikia matatizo kuhusu mipaka ya nchi jirani.
Tayari tutaenda kuwashtaki huko na au wandugu wetu ndio watajieleza kwa hiyo mekanisme kujua ni kwa nini waliingia kwetu, kwa sababu gani. Jeshi la Rwanda Lilivuka karibu umati wa kampani moja ilivuka na kuingia katika ardhi ya Kongo na kuvamia sijue vijiji karibu 6. Na wakati jeshi la taifa ilipata hiyo taarifa, tayari tuliingizana hiyo sehemu na wakaondoka kwa haraka.
Akizungumza kwa njia ya simu, balozi wa Rwanda nchini DRC Vincent Karega amesema nchi yake haikuwa na nia ya kuingia kijeshi nchini DRC isipokuwa wanajeshi wake hawakuona mipaka. Na tukiwa bado tuko katika habari za Afrika Mashariki, zaidi ya watu milioni 2.1 nchini Kenya wanakabiliwa na njaa kufuatia miaka miwili ya kukosekana mvua. Watu hao pia wanakabiliwa na janga la korona na uvamizi wa nzige, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Mamlaka ya Kitaifa ya Usimamizi wa Ukame NDMA. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Eunice Aro na mtoto wake wa miaka 5 wamelazimika kutembea kilomita 5 kwenda kijiji cha Kapua katikati ya Turkana kupokea msaada wa chakula kutoka shirika la Msalaba Mwekundu. Eneo limezungukwa na wanakijiji wakisubiri gari moja lililobeba mafuta, unga na vyakula vya aina nyingine. Kwa familia yake yenye watoto 5, chakula hiki kinaweza kumsaidia kwa siku 6 pekee na kumlazimu kujikimu kwa kuongezea na matunda ya msituni.
Ni siku ya tatu sasa mimi na familia yangu hatujakula chochote, na leo niko na furaha. Nimepata chakula kutoka Msalaba Mwekundu na nina hakika itanisaidia kwa angalau siku 6, lakini baada ya siku 6 tutarudi kwenye njaa tena, kwa sababu leo unapata chakula, kesho unalala bila kula, ama tunatafuta matunda ya msituni.
Hali ya hewa isiyotabirika imefanya kuwa vigumu kwa mashirika ya misaada kusaidia. Wanasema siku hizi mvua zinanyesha wakati usiotakiwa na kunakuwa na ukavu usiotarajiwa, na hii inamaanisha hawajui ni wakati gani unafaa kusambaza mbegu, malisho pamoja na chakula.
To be able to reach here, you've seen we've had to.
Kuweza kufikia hapa tumeendesha umbali mrefu sana. Jua ni kali sana na kukavu sana, na hakuna maji, hakuna chakula, hakuna malisho kwa wanyama wao, na hii ni ngumu kwa jamii yao. Tunaongea kuhusu kutoa msaada wa haraka kusaidia mahitaji yao ya haraka, lakini tunajua kuwa kwa utabiri mvua haitakuwa nzuri. Mvua za Oktoba, Novemba na Desemba hazitakuwa nzuri, kwa hivyo ukosefu wa chakula utakuwa mbaya zaidi.
Upatikanaji wa chakula na maji unahitajika haraka kwa watu pamoja na mifugo wakati wa athari zinazoendelea za mabadiliko ya hali ya hewa. Vyanzo vingi vya maji ikiwa ni pamoja na mito na mabwawa yamekauka katika maeneo ya ufugaji wa kilimo, na vyanzo vingine vya maji vinakidhi 20% mpaka 40 pekee.
95% of the greenhouse gases.
Asilimia 95 ya gesi chafu imechangiwa na nchi zilizoendelea na sasa China na Brazil pia zinaingia. Sasa mchango huu unaleta athari za ukame na ukweli kuhusu ukame unaonekana hivi sasa. Kuna athari za mafuriko na athari za mafuriko zinaonekana. Tunapoteza watu, tunapoteza maisha, tunapoteza miundombinu. Kwa hivyo tunaathirika kwa sababu nchi zilizoendelea zina uwezo wa kutengeneza miundombinu yake haraka kuliko sisi. Hatuna rasilimali za kusimamia na kujenga upya miundombinu yetu.
Ripoti ya NDMA inasema mvua itakuwa chini ya kiwango cha kawaida mwezi Oktoba mpaka Disemba na hali itakuwa mbaya zaidi mwishoni mwa mwaka 2021 mpaka watu milioni 2.4 watakuwa wameathirika. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Japan leo Jumanne ilianza siku yake ya kwanza rasmi ya kufanya kampeni kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 31, na huku kura za maoni ikionyesha uungwaji mkono kwa chama tawala unapungua, ikiwa ni pigo kwa waziri mkuu aliyechukua madaraka hivi karibuni Fumio Kishida. Uungaji mkono kwa chama tawala cha Liberal Democratic Party LDP ulikuwa asilimia 38.8 kulingana na uchunguzi uliofanywa na shirika la utangazaji la umma NHK mwishoni mwa wiki, kutoka asilimia 41.2 wiki moja mapema. Uungaji mkono wa Kishida katika kazi zake pia ulishuka ukipungua 3% mpaka 46%, ingawa chama chake bado kinatarajiwa kushika madaraka pamoja na viti vichache. Masuala muhimu ya uchaguzi yatakuwa ni ufuatiliaji wa uchumi na jinsi ya kupambana na janga la korona. Kishida ameahidi atasambaza faida na ukuaji wa uchumi kwa upana zaidi, akitafuta kuzuia ukosoaji wa mpango wa uchumi wa waziri mkuu wa zamani Shinzo Abe, huku akiweka kipaumbele katika kupambana na janga la korona. Na wafanyakazi wa Haiti wameandamana Jumatatu kupinga hali ya usalama nchini humo ambayo imeelezewa ni kutokana na kutekwa kwa kundi moja la wamishonari wa Marekani siku tatu zilizopita. Mitaa katika mji mkuu wa Port-au-Prince ikiwa kimya Jumatatu, wakati wafanyakazi wakiwa wamebaki majumbani kupinga ukosefu wa usalama nchini humo.
Tulisimama kuhusiana na hali ya uchumi wa nchi. Katika nchi hakuna kinachofanya kazi. Watu wanaishi katika hali ambayo hawawezi kuishi tena. Kwa mara nyingine, wote tuna tatizo ambapo watoto hawawezi kwenda shule, tatizo la mafuta. Matatizo haya ni ya kawaida kwa maana ya kwamba yanatokea mara nyingi. Basi sisi sote tumegoma.
Ikulu ya Marekani imesema Jumatatu FBI inafanya kazi kuwatafuta wamishonari na kuwarejesha salama. Wanachama 16 wa Marekani na mmoja raia wa Canada wa huduma ya msaada yenye makao yake Ohio walikuwa Haiti kutembelea kituo cha watoto yatima, walitekwa Jumamosi.
The FBI is part of a coordinated U.S. government effort to get the U.S. citizens.
FBI ni sehemu ya juhudi za Marekani kuwapata raia wa Marekani kuwarejesha salama. Kwa sababu ya operesheni hizo, hatutaingia ndani kutoa maelezo mengi juu ya hilo, lakini naweza kuthibitisha kuhusika kwao. Na ubalozi wa Marekani huko Port-au-Prince unashirikiana na maafisa wa ndani kutoa msaada kwa familia kutatua hali hiyo. Hatuwezi kuingia katika maelezo mengi naweza kusema kuhusu watu hao na utambulizo wao kwa sababu ya sheria ya faragha.
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilisema ina timu ndogo inayofanya kazi kwa karibu na maafisa wa usalama wa Haiti kuwasaka wamishonari waliotekwa. Na sasa nampisha Kenneth Bwire kutupasha habari mbalimbali zilizojiri katika Duniani Leo kutoka kwingineko ulimwenguni.
Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok ameunda jopo maalum kushughulikia kile ametaja kuwa mgogoro hatari wa kisiasa tangu kutokea mapinduzi ya kijeshi mwaka 2019. Hamdok ametangaza kamati hiyo inayojumulisha wanachama kutoka makundi ya kisiasa yanayopigana wakati wa kikao cha dharura cha baraza la mawaziri mjini Khartoum jana Jumatatu. Ametoa wito wa kustahimiliana na kufanyika mazungumzo ili kumaliza wiki kadhaa za mgogoro wa kisiasa ambao umetishia kuvuruga mpangilio wa kurejesha nchi hiyo katika utawala wa kidemokrasia. Hamdok amesema hayo baada ya polisi kuwatawanya waandamanaji wanaoungwa mkono na jeshi wanaotaka serikali ya mpito kuvunjiliwa mbali. Maandamano hayo ya kutaka jeshi kuchukua madaraka yalianza Oktoba 19 na kuweka kambi nje ya ikulu ya rais. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kwamba anasikitishwa na ripoti za matumizi ya nguvu kuzidi kiasi dhidi ya wanafunzi wanaoandamana Eswatini. Wanafunzi wamekuwa wakiandamana shuleni katika wiki za hivi karibuni kote nchini Eswatini iliyo kusini mwa Africa, na jeshi limekuwa likikabiliana na wanafunzi hao katika baadhi ya sehemu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema kwamba matumizi ya jeshi dhidi ya wanafunzi pamoja na kufungwa shule kunaathiri sana watoto. Ametoa wito kwa vyombo vya usalama kuheshimu haki za kibinadamu ikiwemo haki za watoto zilizotungwa na Umoja wa Mataifa. Amesisitiza kwamba wanafunzi hao wana haki ya kutetea haki zao kwa amani. Maandamano hayo yanafanyika wakati kuna malalamiko kote nchini ya ukosefu wa ajira na kuongezeka kwa viwango vya umaskini kote nchini. Na Rais wa Liberia George Weah ametoa tuzo kwa kijana mwenye umri wa miaka 18 mwendesha pikipiki aliyokota dola 50,000 na kumrejeshea mwanamke mfanyabiashara aliyekuwa amezipoteza kaskazini mashariki mwa jimbo la Nimba. Rais Weah amekutana na Emmanuel Tolue katika sherehe ya kumtunza kijana huyo mjini Monrovia na kumpa pesa pamoja na ufadhili wa masomo. Kijana huyo amekuwa shujaa kote Liberia katika siku za hivi karibuni kutokana na tendo lake la kurudisha pesa alizookota. Alirudisha pesa hizo baada ya mama mfanyabiashara Musu Yansi Kuomba taifa lote kwa jumla kupitia kwa redio kwa yeyote aliyokota kumrudishia. Rais Weah amesema kwamba kijana huyo ameonyesha mfano mzuri sana kwa taifa na anastahili kuigwa na vijana wenzake.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapo Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za afya. Hivi sasa tuelekee huko Zimbabwe ambapo raia wa Zimbabwe wanajihusisha na uchimbaji dhahabu kwa njia ya haramu ili kujikimu kimaisha kutokana na athari zilizosababishwa na kimbunga Idai ilichopiga nchi hiyo mwaka 2019. Hata hivyo, shirika la kimataifa la kutoa msaada linataka raia wa Zimbabwe kufuga nyuki badala ya kuchimba dhahabu kwa njia ya magendo. Columbus Mavuga ameandaa ripoti ifuatayo na inasomwa hapa na Kenneth Bwire.
Washington Nyakazea mwenye umri wa miaka 21 alianza ufugaji nyuki baada ya familia yake kunusurika kimbunga cha Idai mwaka 2019. Wakati huo wenzake walikuwa katika uchimbaji haramu wa dhahabu. Nyakazea anasema kwamba hajuti kabisa kwa kufuga nyuki, kwani kwa sasa anapata $300 kila mwezi kutokana na uuzaji wa asali.
Zvino beekeeping iri kutikurudzira kuramba tichirima.
Tangu nilipoanza kufuga nyuki, nimeona mabadiliko maishani mwangu. Napata pesa kutokana na kuuza asali. Kuna wakati huwa nashangaa na kiasi cha pesa ninazopata.
Mashamba ya wakazi yaliharibiwa kabisa kimbunga Idai kilipopiga Malawi, Msumbiji na Zimbabwe na kupelekea mamilioni ya watu kubaki katika mahangaiko makubwa. Shirika la kutoa msaada la Voluntary Service Overseas linawalenga vijana kuanzisha ufugaji wa nyuki katika sehemu ya Chimanimani.
Due to climate change, unpredictable.
Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, ukame usiotabirika, mafuriko ya kila mara baada ya kutokea kwa kimbunga Idai, tumetambua kwamba ufugaji wa nyuki ni hatua muhimu sana na yenye faida katika kujikimu kimaisha. Kwa hivyo, tumetoa mafunzo kwa vijana kuhusu ufugaji wa nyuki kama njia ya kujipatia fedha.
Roslyn Mkonoweshuro anafanya kazi na shirika lisilo la kiserikali. Kabla ya hapo alikuwa akifanya kazi na tume ya kutunza misitu Zimbabwe. Anasema ufugaji wa nyuki una faida kubwa sana hasa katika kutunza mazingira.
Beekeeping is very important because
Ufugaji wa nyuki ni muhimu sana kwa sababu punde tu watu wanapoanza kufuga nyuki, wanalinda misitu na ukataji wa miti unazuiwa au unapungua kwa sababu wanataka misitu ili wapate nyuki.
Kulingana na tume ya kuhifadhi misitu, Zimbabwe hupoteza hekari 330,000 kila mwaka kutokana na ukataji miti. Lakini Nyakazeka anasema anafanya kila awezalo kuhifadhi miti iliyo karibu na nyumbani kwake. Anapanga kuongeza idadi ya mizinga ya nyuki kutoka 50 alizo nazo hadi 100 ifikapo mwaka ujao. Anapanga pia kuanza kuuza asali asili kutoka Zimbabwe hadi Ulaya na Marekani. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Zaidi ya watu milioni 1 nchini Madagascar wanaendelea kukumbana na hali ya kiangazi kutokana na ukosefu wa mvua kwa karibu miaka 4. Shirika la Chakula Duniani limetaja hali ya kiangazi inayokumba Madagascar kuwa mbaya zaidi kuwahi kutokea kwa muda wa miaka 40. Shirika la Chakula Duniani FAO limesema kwamba hali hiyo inatishia. Nadi Jariami anasoma ripoti ya Anne Nzouankeu kutoka Madagascar.
Maji ni thamani na nadra sana kusini mwa Madagascar ambako mvua hazijanyesha kwa miaka kadhaa hivi sasa. Mkulima na baba wa watoto sita Dipenson Tubo amepoteza mazao yake yote na mifugo kutokana na ukame ambao ni mbaya sana kupiga katika eneo hilo katika kipindi cha takriban miongo minne.
Vary ananio zao fa mitsy arivo ty kapoay raiky. Tsisy ty agnombe fiompy andesa varotsy
Kulikuwa hakuna tena maji ya kunywa. Bei ya mchele ilipanda sana. Tuliuza mifugo yetu ili kununua chakula. Nilikuwa naogopa kufa. Kama si msaada wa serikali, tungekufa kwa njaa.
Maelfu ya watu wameyakimbia maeneo yaliyokumbwa na ukame nchini Madagascar ili kwenda kutafuta chakula, wakati WFP imeonya juu ya hatari ya kuongezeka kwa njaa. Ili kukabiliana na hali hiyo, mamlaka zimejenga vituo vya huduma za afya na kuwapatia elimu ya kina jinsi ya kutumia zao la mhogo kutengeneza chakula cha watoto wao. Rais wa Madagascar Andry Rajoelina anaelezea juhudi zinazofanywa na serikali yake.
Mais aussi tout ce qui est distribution des repas chauds, distribution de vivres également, distribution de l'eau chaque jour.
Tutaendelea kutoa msaada wa chakula kilichopikwa na maji kila siku. Kuna karibu watu kati ya 40,000 hadi 100,000 ambao tumefanikiwa kuwapa chakula na maji kila siku katika vituo hivi.
Là, on compte approximativement 40 000 personnes, voire même 100 000 personnes par jour.
Green Title, mradi wa serikali, ulizinduliwa mwaka huu na kuwapa wakulima kama Ontubo ardhi, mbegu na mifugo ya kuwasaidia kurejea tena katika hali ya kawaida. Program inawapatia pia mafunzo wakulima wa Madagascar juu ya kilimo endelevu ili waweze kuwa na mazao ambayo yanahimili ukame katika siku za usoni. Ni mbinu muhimu kwa wakulima kwenye kisiwa hicho ambacho kinashuhudia ukame wa mara kwa mara. Charles Boliko, afisa mipango wa WFP Madagascar, anaelezea zaidi.
Vu la disponibilité ou non de l'eau, vu
Ukiangalia upatikanaji au kutopatikana kwa maji, hasa ukiangalia hali ya ardhi ilivyo, utapanda nini ambacho kitamea vizuri? Hiyo ndiyo hali halisi. Hicho ni kilimo mwafaka kwa hali ya hewa.
Jopo la kiserikali juu ya mabadiliko ya hali ya hewa linasema viwango vya joto kusini mwa Africa vimeongezeka mara mbili ya kiwango cha ulimwengu kilichopo.
Naam, tukiwa bado tunaendelea na matangazo haya, na leo katika dawati la afya tunakuarifu kwamba ni afueni kwa maelfu ya wanawake wanaougua saratani ya matiti baada ya njia mpya ya tiba ya ugonjwa huo kufanyika pasipo kukata kiungo hicho. Awali matibabu ya saratani ya matiti yalitolewa nchini kwa njia ya kuondoa kabisa titi katika hatua yoyote ya ugonjwa. Teknolojia mpya ya kuzuia uvimbe kusambaa inatoa matumaini kwa wagonjwa wa saratani hasa huko nchini Kenya. Ubabi anatuarifu zaidi.
Mkono ama miguu ama kichwa kwa wale wenye wako na vein.
Baada ya kugunduliwa alikuwa akiugua saratani ya titi, Jerioth Mwenda alikuwa na hofu ya kukatwa titi na vipi maisha yake yangekuwa, kwani tayari mmoja wa jamaa yake alifariki baada ya kuugua ugonjwa wa saratani ya titi.
Sasa sina, ishatolewa baada ya upasuaji. Sasa sina ile stigma ya hii uvimbe. Nilikuwa naisikia kwa matiti mbili na ilikuwa inanisumbua, na ndio inisumbue ni sababu mamangu mzazi aliaga juu ya ugonjwa ya saratani. Kwa hivyo vile niliambiwa niko na hii ugonjwa ya saratani, nilisikia utulivu kwa moyo. Hata kama sikueleza marafiki ama familia, sikutaka niwaingize kwa wasiwasi. So ugonjwa wenyewe mimi haikunistua. Kitu iliniweka wasiwasi ni sasa watoto wangu, hii matibabu.
Kwa miaka mingi wanawake walipitia unyanyapaa baada ya titi kukatwa kutokana na saratani, lakini Jerioth anaingia katika data ya wanawake 10 jijini Nairobi waliofanyiwa upasuaji wa saratani bila titi kukatwa kufuatia teknolojia mpya inayofahamika kama tumor clip.
Wakenya wengi wanajua ya kwamba ukipatikana na saratani, ile kitu muhimu nafaa ufanye ni kutoa kama ni hiyo matiti yote sasa. So hii maneno ya teknolojia inaendelea ikipendeza hii matibabu ya saratani, ndio pia wamama wenye wanaogopa, wanakuwa stigmatized kutolewa matiti yote, wanaweza sasa baki na matiti. Yeah. Kama mimi sasa sijatolewa matiti yote, ilitolewa tu hiyo kidude.
Daktari Marik anaeleza kuwa teknolojia hii inatumika kuweka kama alama kwenye uvimbe ili kuwasaidia madaktari wakati wa upasuaji kuwa na uhakika uvimbe haujaenea na mahali uvimbe wenyewe upo.
Tiny little seed, which is exactly the size of a
Ni kama saizi ya mbegu ndogo au saizi ya mchele, karibu milimita 1. Naweza kuingiza ndani ya uvimbe au eneo lisilo la kawaida katika uvimbe wa saratani mapema sana ili nipate eneo hilo wakati wa upasuaji. Au hata ninaweza kuweka kabla ya matibabu ya chemotherapy, kwa sababu mara nyingi tunaweza kuhifadhi titi, sio lazima tuliondoe hata na tuma ambazo ni kubwa. Kifaa hicho cha tumor clip kinapunguza uvimbe, lakini bado ninahitaji kujua hasa uvimbe huo uko wapi.
Aina hii ya teknolojia aidha inasaidia katika kuzuia kusambaa kwa saratani. Ni hospitali chache ambazo zimeanza kukumbatia aina hii ya teknolojia ambayo inalenga kuokoa maelfu ya wanawake wenye hofu ya kukatwa titi.
New technology has improved the
Teknolojia hii mpya imeboresha kwanza matibabu kwa sababu tunaweza kuhifadhi titi, na hii ni muhimu sana kwa wanawake wengi, na tunaweza kuponya saratani za mapema kwa sababu ya uagizaji wake. Wanawake wanafurahi na wanaweza kuhifadhi titi kwa miaka mingi. Lakini pia tunaweza kupunguza hatari ya kuenea kwa saratani hasa kwa sehemu za makwapa.
Mwezi wa Oktoba kila mwaka katika kalenda ulimwenguni huadhimisha saratani ya matiti kwa wanawake. Hospitali nyingi huwarai watu kuzuru na kuchunguzwa iwapo seli zilizoko kwenye matiti yao zinakuwa na kusambaa. Iwapo hospitali zitaanza kutumia teknolojia hizi, huenda wanawake wengi wakafaidika na kuepuka kukatwa titi, hasa waliogunduliwa mapema. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Na hivi sasa nimpishe Sunday Shomari kutuletea habari za michezo kwa ufupi.
Na katika kona ya michezo tuanze na michuano ya soka UEFA Champions League ambayo inaendelea usiku huu kukiwa na mechi nyingi kali zinazotarajiwa kutamba hii leo. Ubelgiji itakuwa mwenyeji wa mchuano mkali kati ya timu ya nyumbani Club Brugge itakapokuana na Manchester City. Manchester City wanatakiwa kushinda mechi hii, ama sivyo wanaweza kuwa katika wakati mgumu, ukizingatia kuwa walipoteza mchezo wao wa kwanza dhidi ya PSG ya Ufaransa. Timu nyingine itakayokuwa inatazamwa sana hii leo ni Real Madrid ambao waliushangaza ulimwengu wa soka kwa kupoteza mchezo dhidi ya timu inayoshiriki katika michuano hii kwa mara ya kwanza, Sheriff Tiraspol kutoka Moldova. Hivyo basi Real Madrid watakuwa wakijaribu kuweka mambo sawa watakapokuwa na wakali wa Ukraine Shakhtar Donetsk. Wakati huko Uingereza, wakali wa Liverpool wamesafiri hadi Madrid watakapokumbana na mabingwa wa Hispania Atletico Madrid. Liverpool wanakuja kwenye mechi hii wakiwa kwenye fomu nzuri baada ya kushinda goli 5-1 katika mechi iliyopita dhidi ya Porto. Naye Lionel Messi ataongoza Wafaransa kutoka Paris PSG watakaposhuka dimbani kupambana Leipzig ya Ujerumani. Messi anatabiriwa kufanya mambo makubwa katika michuano hii. Basi tusubiri kuona nini kitatokea leo hii viwanjani. Ni hayo tu kutoka kona ya michezo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari.
Naam, barabara kabisa. Kesho nayo ni siku basi, na bila shaka Sunday Shomari atakuwa na wakati mwingi wa kutupasha kuhusu habari za michezo ambazo zitakuwa zikiendelea katika viwanja vya michezo ulimwenguni. Lakini yamkini kwako wewe mtazamaji ambaye pengine ndio umejiunga nasi hivi sasa, vidokezo tu kwa ufupi habari ambazo tayari tumekuwa nazo hivi leo ni kwamba zaidi ya watu milioni 2.1 nchini Kenya wanakabiliwa na njaa kufuatia miaka miwili ya ukosefu wa mvua. Lakini Burundi imeanzisha kampeni hapo jana ya kutoa chanjo ya COVID-19. Vilevile vikosi vya nchini Ethiopia katika mkoa wa Tigray vinasema leo kwamba serikali ya nchi hiyo imeanzisha mashambulizi ya anga kwenye mji mkuu wa mkoa huo Mekele. Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kutufuatilia zaidi kupitia mtandao wetu www.voaswahili.com, ambako kule unaweza kukutana na taarifa nyingine za redio, vipindi mbalimbali ikiwemo pia vya televisheni kama vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya na Washington Bureau. Naitwa Mary Mgawe, tuonane kesho.